Nyamweru Media, ahabu nnasi ila Allah anfauhum linnas.
الحمد لله، الحمد لله الذي أمرنا بطاعته ونهانا عن معصيته، وعد الصالحين بجنته ومستقر رحمته، وتواعد العصاة بدار نقمته وزوال نعمته. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له السيد المطاع، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله إلى خير أمة وأتباع. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحابته وأتباعه الأبرار. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإن من اتقاه وقاه، ومن أقرضه جزاه، ومن شكره زاد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Sifa zote kamilifu za mustahiki Mwenyezi Mungu Mola wa ulimwengu Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye ambaye alituamrisha kumtii na akatuonya akatukataza kunako kumwasi. Yeye ambaye aliahidi wale wote watakaofuata sheria yake ipasavyo, wakatekeleza alichowaamrisha na wakaacha alichowakataza, akaahidi ya kwamba neema zake kwao duniani zitathibiti na kesho siku ya mwisho pepo itakuwa ndiyo mafikio yao. Allah tujalie miongoni mwao, Allahumma amin. Akatuonya na kutukataza wale wote watakiuka kunako sheria yake, wakatekeleza kile alichokataza, wakaacha kufanya kile alichoamrisha, kwamba neema zake kwao duniani zitaondokea na kesho siku ya mwisho moto wa jahannam ndio mafikio yao. Allah atutenge mbali na kundi hilo. Lakini kwa moyo wangu nikitamka kwa ulimi wangu kwamba hakuna pasaye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, hana mshirika kunako swala la ibada. Yeye ni mpweke katika kuumba na ni mpweke katika kuabudiwa, na vyote vilivyobaki sawa tunavijua hatuvijui, sawa tunaviona tuvioni, ni viumbe. Na Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ni mja wake na ni mtume wake katika umma huyu. Ya Rabbi, nakuomba zipeleke sala na amani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na halize na swahabazi kiramu watakatifu na wote miongoni mwa Waislamu wenye nia nzuri ya kufata mwenendo na njia aliyotuachia mtume huyo mwisho. Mola wetu tunakuomba tujalie sote tuweze kuwa miongoni mwa kundi. Allahumma amin. Ndugu zangu, ninakuhusieni bila kuisahau nafsi yangu. Kila mmoja apambane na nafsi yake, autafute ucha Mungu kwa hali zote. Ukiupata ucha Mungu utakuwa ngao. Kila utakapoguswa na lizito ukahitaji msaada wake Allah, Allah atakuitika. Ni ahadi alishaitoa, innama yatakabbalu Allahu minal muttaqin, kwa hakika anapokea maombi na dua za wacha Mungu. Ukiupata ucha Mungu, Allah atapanua fahamu yako, utaelewa anachoridhia Allah na utakuwa mwepesi kuweza kuchangia, na ukichangia Allah ameahidi kuwa atakulipa siku ya Kiyama. Ukiupata ucha Mungu, Allah atakujalia utaelewa kila neno utakayoipata, utajua kuwa sio nguvu yako wala ujanja wako wala nafasi ambayo unayo, lakini amekuchagua Allah na amekuneemesha na utamshukuru kwayo, na ukimshukuru faida itarejea kwako, neema ile itadumu na Allah ataiongeza. Amri yake Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuamrisha, anasema: enyi waumini, enyi Waislamu, mcheni Mola wenu kweli wa kumcha, isitokee hata mara moja mmoja wenu akafishwa ile hali si Muislamu, kwani atakuwa amepata hasara. Tumuomba Allah atujalie sote, pindi wamoja miongoni mwetu watafika mwisho wa uhai wao, Allah tunakuomba wape taufiki uwafishe hali Waislamu. Allahumma amin. Ndugu zangu Waislamu, qala Allah tabaraka wa taala fi muhkami tanzil baada aliyadhi bihi min ash-shaytani ar-rajim.
Allah subhanahu wa ta'ala aliyonichagua mimi na nyinyi katika wengi wanaoishi eneo hili la maziwa makuu, sisi wachache akatupa neema ya Uislamu, neema ya dini hii, neema kubwa anaijua anayejua na hajui asiyejua. Allah anahukumu ndani ya Qur'ani kama vile anatizama Uislamu wa ndani ya nchi hii. Anatuhusia Mwenyezi Mungu na akituamrisha sawa na zama tunazopitia, sawa na zama tunazoishi, sawa na mazingira ambayo tuko na emo na limu kwenye wakati, ukame, ugumu wa maisha kwa baadhi, maradhi kwa wengine, vurugu zisizokuwa na faida. Allah anatuhusia, anatuonyesha dawa, anasema katika aya hizi ambazo ukizitazama kama vile unasema zimeshuka jana kwa ajili ya Uislamu wa nchi hii. Mwenyezi Mungu anasema baada ya bihi min shaitani rajim, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Hiyo ni moja hiyo. Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, hiyo ni mbili. Wa man yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh, hiyo ni tatu. Kisha pamoja anasema inna Allaha balighu amri. Allahu akbar. Kwa nini? Akasema kad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra. Allah subhanahu wa ta'ala anatuhusia Waislamu, anasema waman yattaqillah, atakayemcha Mungu kweli wa kumcha, atakayeupata ucha Mungu, atakayeutafuta ucha Mungu, na njia za kutafuta ni mbili, hakuna ya tatu. Bifili ma'murati wa tarki manhiyati, ni kutekeleza alichokuamrisha Allah kwa kadiri unachokiweza, ni ruhusa alitoa, fattaqullaha mastata'tum, na kuacha kila alichokataza. Ukifanya hayo mawili utapata ucha Mungu. Ukiupata ucha Mungu, faida ya kwanza Mungu anasema yaj'al lahu makhraja, Allah atakupa faraja. Kila zito likikusibu Allah atatia wepesi. Kila utakapofikia nafasi ambayo akili yako itakiri kwamba hakuna binadamu anaweza kunisaidia hapa, ukahitaji msaada wake Allah atakuwa tayari kukupa faraja. Na kwa kuwa Allah anatujua zaidi ya jinsi tunajijua, miongoni mwa yale yanatusumbua kwenye maisha yetu ni swala la riziki, swala la tumbo limepelekea hata baadhi ya familia kugawika kwa sababu ya mirathi, na wengine kuwanyima wengine, na wengine kuwadhulumu wengine, na wengine kama hawajapata kinachowatosha kunako chakula wanapagawa. Allah anajua ukiupata ucha Mungu anakuahidi, anasema wayarzukuhu min haithu la yahtasib, atakupa riziki katika njia ambazo ulikuwa hautegemei. Allah tunakuomba tupanulie riziki yetu ya Rabbi. Kisha baada ya hapo Mungu anatuhusia la tatu, na ndiyo kubwa sana ndugu yangu, ndugu zangu. Allah anasema waman yatawakkal ala Allah, waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh. Wallahi, yule atakayemtegemea Mwenyezi Mungu ukweli wa kumtegemea. Kila siku tunasali, kila sala tunayosali, iwe ya sunna iwe ya faradhi, hautaimaliza ila kuna kipengele utapitia ukisema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe peke yako ndio tunakuabudu na wewe peke yako ndio tunakutegemea. Kama hii nakutegemea tunaimba kila siku, tukaiweka katika matendo, tukamtegemea Mungu ukweli wa kumtegemea. Waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh, Allah atakutoshelezea. Wallah, tumtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha balighu amri, wallahi Mungu akishapanga jambo lake ni lazima lifike. Allah hashindwi, Allah hazidiwi na chochote. Anachotaka kiwe kinakuwa kwa muda aliyotaka, na asichotaka kisiwe hakitokuwa kwa sababu hakutaka. Kwa nini? Kad jaala Allahu likulli shay'in qadira, kila kitu Allah alishakipangia wakati wake. Ndugu yangu, chako ni chako, hakiwezi kuwa cha mwenzako, na cha mwenzako ni cha mwenzako, hakiwezi kuwa chako. Kikubwa ni kumtegemea Allah na kuzifanya sababu. Kisha kwenye aya nyingine Allah akasema waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, kila atakayemcha Allah Mambo yake Allah atayafanya kuwa ni mepesi. Ndugu yangu, usia ni mwingi sana na madarasa yanatoka mengi, lakini ninakuhusieni kwa hii fursa tumeipata ya hii Ijumaa, tutafute ucha Mungu. Wallahi, tafuteni ucha Mungu. Asikudanganyi mtu wala nafsi yako isikudanganyi ukajikuta labda unategemea sana cheo chako au unategemea sana uwezo wako au unategemea sana jamaa zako au unategemea sana kundi lako. Uwezo huo unakwisha, afya huwa inaisha, cheo huwa kinakwisha, na kuna nyakati jamaa huwa wanakuacha. Lakini ukimtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumtegemea Allah hatokuacha. Amesema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, law tawakkaltum ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum Allah kama yarzuqu at-tayr takhdu khimasan wa taruhu bitana. Alhadith. Mtume Muhammad alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Akizungumza Mtume sio story, ni wahi, ni ufunuo kutoka kwa Allah. Anasema laiti Waislamu mngemtegemea Mwenyezi Mungu ukweli wa kumtegemea bila ujanja ujanja na kusondeka, la razakakumullah. Kwenye swala lenu la riziki inasumbua wengi, Allah angekukunjukieni milango ya riziki, angekupanulieni milango ya riziki kama anavyoruzuku ndege. Asubuhi mapema ndege inatoka ndani ya chicha inaruka kwenda kutafuta riziki yake, labda na wanaye iliyoacha ndani ya chicha, lakini katika kuruka inamfanya sababu ikimtegemea Allah. Mtume anasema takhdu khimasa, inatoka ndani ya chicha ili hali tumbo lake likiwa liko peku, hamna kitu. Na wallahi ukichungulia chicha la ndege, nyumba ya ndege inapojaa pale mlangoni, mara nyingi unakuta haja kubwa ni nyingi, ishara ya kuonyesha kwamba ilichokula labda mchana mzima, usiku yote ilitoa. Kwa hiyo mtu anasema takhdu khimasa, inatoka tumbo liko peku, lakini kwa kweli inamtegemea Allah. Wataruhu bitana, inarejea ili hali tumbo limejaa. Na sisi tukimtegemea kama alivyosema Mtume, Allah hawezi kushindwa kutupa. Ndugu yangu, ninakuhusieni Uislamu kama Uislamu sio hicho ambacho unachokifanya wewe, labda kusali, labda kufunga, labda kutoa, sio Uislamu huo. Lakini Uislamu ni kile ambacho dini ya Allah imetuamrisha tutekeleze. Ukisikia shekhe au imamu amekwambia Allah kasema toweni, usibishi. Mtume kasema fanyeni, usibishi. Wama atakum rasulu fakhudhuhu, atachokupeni mtume na kukuamrisheni tekelezeni. Wama nahakum anhu fantahu, na alichokukatazeni mtume kiacheni. Jitazame ndugu yangu, soma nyakati, unajijua maisha tunaishi, huwezi kupendwa na wote. Watakuwepo watakaokupenda na watakaokusifu, na watakuwepo watakaokuchukia bila sababu na kukuchafua, lakini ukweli unaujua mwenyewe ulivyo, kwa sababu dini imeshahukumu kwamba bali insanu ala nafsihi basira, kila mtu anajijua. Kikubwa jitazame na ukumbuke na utulie, uelewe na uzingatie ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama atakapokuhesabia hatakuhesabia kutokana na jinsi watu wanakusifu, jinsi watu wanakutaja ili akupe thawabu, wala hatakuhesabia kutokana na jinsi watu wanakuzulia, wanakuchafua, wanakuzingishia ili akuadhibu. Lakini Allah atakuhesabia kutokana na uhalisia wako ulivyo, kwa sababu Allah anakujua mpaka ndani ya nafsi yako na malengo yako na nia yako. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum, wa fi riwaya wala ila ajsadikum walakin yanzur ila qulubikum wa a'malikum. Mungu akitaka kukuhesabieni hakutizameni kwenye miili yenu inavutia, wala kwenye nyuso zenu mna sura nzuri, lakini anatizama kwenye nafsi zenu, roho zenu, kama hayo mliyatenda ni kwa ikhlas, na kama hayo madhambi mmeanguka yemo ni kwa kuwa ni Ibilisi amekuteka, sio wewe ulijiandaa kwenda kukosea yeye. Na anatizama matendo uliyotenda mema, Kama kweli alifuata njia aliyokuja nayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu, ninakuhusia bila kuisahau nafsi yangu, sote tunaelewa kama duniani tunapita, hakuna atakayebaki milele, kwa sababu maumbile alituumba Allah hakutuumba kwa kuja kuishi milele duniani. Kwa kuwa kwetu tunaelewa sote ni peponi, kwa kuwa mzazi wetu wa kwanza aliishi peponi. Allah ajalie pepo iweze kuwa ni mafikio yetu sote, Allahumma amin. Binadamu si wema na dunia ni nyumba ya majaribio. Usikatiki moyo kwa sababu ya yale yanayokugusa. Ndiyo Allah alivyoipanga dunia yake ilivyo, na ndivyo wanadamu tulivyo. Unaweza kuwa mwaminifu lakini ukasalitiwa, na unaweza pia kuonyesha upendo kwa wenzako lakini ukapuuziwa, na inawezekana unaweza kuwa mkweli lakini ukadanganywa, na unaweza kujitoa muhanga wakati wa kutetea jambo, lakini pindi ambapo jambo hilo linafikiwa ukatengwa na ukawekwa pembeni. Unaweza kuonyesha hisia zako za kweli kwa wenzako na ukasondekwa au ukadanganywa. Kikubwa ni nini? Usivunjike moyo. Ukiachwa na binadamu, uko pamoja na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tembelea ukweli na uzidishe ukweli, kwa sababu dunia ndivyo ilivyo. Na kuhusia bila kusahau nafsi yangu, jenga sana uaminifu na uhusiano mzuri na Mola wako. Zingatia sana hilo, usichoki ukapoteza muda mwingi kwa kujenga uhusiano na uaminifu na binadamu. Binadamu ni vigeugeu, wanaweza wakakupenda leo, kesho wakakuchukia, na wanaweza leo wakawa ni maadui zako, kesho wakawa ni vipenzi vyako. Lakini ukijenga uhusiano na Mola wa binadamu, ana uwezo wa kugeuza nyoyo zao waliokuwa wanakuchukia jana wakakupenda, kwa sababu Allah kunako kila mambo ni mweza. Ninakuhusia pia bila kusahau nafsi yangu, wakati unapopatwa na matatizo ya aina yoyote, usikate tamaa. Shaitani asicheze na akili yako ukafikiria kwamba labda umeonewa. Hapana, yawezekana, hapana, yawezekana ikawa ndiyo njia alikuandalia Allah ya kwenda kutoboa na kufikia kunako yale unayokusudia. Wako wengi katika manabii na wako wengi katika maswahaba na wako wengi katika binadamu walifikia ufanisi baada ya kutoka kwenye njia ya matatizo. Mifano miwili midogo, Nabiyullahi Yusuf alayhi salatu wassalam, kisa chake ni maarufu, pamoja na mitihani yote aliyoipata kuanzia alipotupwa ndani ya kisima mpaka alipofika kule na akafungwa, lakini matokeo yalitokea kuwa kiongozi mkubwa wa Masri. Allah ana njia nyingi sana za kuweza kukuinua. Mtegemee Allah, jenga ukaribu na Allah, jipendekeze kwa Allah, kisha utekeleze amri zake Allah, kwa sababu kifo kinapokuja kitakukuta katika moja miongoni mwa hali mbili: ima kikukute katika taa na unakuwa umemaliza vizuri, au kikukute katika maasi unakuwa umemaliza vibaya. Jitahidi sana ujikurubishe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utekeleze matendo mema kwa ikhlas, usitekeleze matendo mema kama mwenyewe umemaliza, kisha uzingatie na muombe Allah akupe mwisho uliokuwa mwema. Usia wangu wa nne, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuhusia, anasema, man dama ala shay'in mata alayhi wa man mata ala shay'in bu'itha ilayhi, atakayedumu anatekeleza jambo fulani, ukadumu unatekeleza kwa muda mrefu kwenye uhai wako, mara nyingi kifo kinatokeaga humo. Ukidumu kwa dereva utakufa kwa njia hiyo, ima unatembeza gari, ima ulikuwa unatembeza gari, ima umefanya ajali. Na ukidumu unafunga somo hasa za sunna, Allah anaweza kukutunuku kifo kikakukuta siku hiyo uko ndani ya somo, na ukidumu huko msharati, yawezekana sababu ya kifo chako ikawa ni maradhi ya zina. Waman mata ala shay, na kifo unachofia utafufuliwa siku ya Kiyama ukiwa na ishara na alama kwenye bapa na uso la kifo ulichofia. Muombe Allah akupe mwisho mwema, na uzingatie ukianguka kwenye makosa utubia haraka sana, ili ikifikia kuondoka uondoke ulio kwa msafi na mzuri. Mtake Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, nami namtaka msamaha katika yale ninayokosea. Hakika yeye ndiye msamehevu na ndiye mrehemu. Astaghfirullah. Allahumma Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin nabiyina wa habibina wa qudwatina Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Shukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Mola karimu mwingi wa rehema, yeye ambaye kwa ukarimu wake ametupa Uislamu bila kutaka, na laiti ya kwamba asingetupa Uislamu bila shaka tungekuwa ni kupata hasara kama wengine. Sala na amani kutoka kwake zimwendee mwalimu wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na hadithi na sahaba kirango takatifu na watu watakaofuata nyayo za mtume huyo hadi mwisho. Mungu atujalie sote tuwe miongoni mwa hao. Allahumma. Ndugu zangu, nakuhusieni usia wa mwisho wa tano. Jitahidi sana, jitahidi sana utizame nani ambaye anastahili kuwa karibu na wewe, nani ambaye anastahili kuwa rafiki yako, nani ambaye anastahili kuwa swahiba wako. Jitahidi sana mchunguze mwenzako anayekusogelea, anayetaka urafiki. Tunaishi zama mbaya, zama mbaya sana. Ukimpata rafiki wa kweli mzingatie na usikubali akutoke, kwa sababu binadamu wengi wameharibika. Mtume anasema almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhallil. Mwanadamu mara nyingi huwa anaathirika na tabia za mwenzake, tabia zinaambukia. Kila mmoja atizame nani anastahili kuwa karibu naye. Fanya hilo ndugu yangu Muislamu. Ukipata rafiki mwema au wenzako watakuwa wema, Allah akakupa taufiki ukawa na wenzako ambao mnafikishana kwenye kusali, kwenye mambo ya kheri. Ukimpata huyo hivyo au kundi la hivyo, kama alivyosema mmoja miongoni mwa waja wema kwenye maneno yake ya busara aliposema, idha raaita anna Allaha wafaqaka lilikhwati tu'inuk ala alkhair fa'lam anna Allaha yuridu bika khairan. Kiona Mwenyezi Mungu amekujalia, amekusogezea wajamaa warafiki ambao mnashikamana nao kunako mambo ya kheri, ni ishara tosha kwamba Mwenyezi Mungu anakutakia pia kheri. Wa idha wafaqaka lidua, na Allah akikujalia ukajikuta tu wakati fulani umeomba dua usiku tu umeshtuka, alafu unaomba dua na ulikuwa hauna program ya kuomba dua, fa'lam anna Allah yuridu an yuti'ak, elewa kwamba Allah anataka kukupa. Kwa hiyo zingatia kipi utamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, sawa na shida zako. Wa idha wafaqaka liqada'i hawaiji nnas, hasa zama tunazoishi, Allah akikuwafikisha ukawa miongoni mwa wale wanaomaliza matatizo ya wengine. Amekujia Muislamu anakuambia nina hali ngumu shekhe, nipe hata 10,000. Wallahi nakuhusia, ukiwa nazo usimwambie sina, basi nipe hata 1,000. Maana binadamu mpaka anapokusudia na kufuata anaweza kuwa pengine anajua mazito anayo, na ukimpa ukamsaidia, fa'lam bi anna Allaha la yatakhalla anka, kijimiza kusaidia wengine, Allah na wewe hatokuacha kamwe pindi utakapopata mitihani. Wa idha wafaqaka Allah li dhikrihi, Allah akikujalia akakuweka miongoni mwa wale wanamtaja mara nyingi, wanamkumbuka mara nyingi, ukiwa wima, ukiwa umelala, ukiwa unasali, Wakiwa wanapita wanamtaja, faalamu annahu yuhibbuka. Wallahi ni ishara kwamba Allah anakupenda, na Allah akikupenda atakupa mambo mane katika mengi atakayokupa, atakuruzuku mambo mane muhimu sana. Wa idha ahabba a'azzaka, akikupenda Allah kule kupenda atakutukuza. Wa nasarak, na pili utakapokuwa na mazito atakunusuru. Wa ayyadak, na pili utahitaji akuteze nguvu atakuwa tayari. Wastajaba liduaik, na wakati wote utakuomba dua yoyote atakuwa yuko tayari kuitekeleza. Allah, tunakuomba utupe mwisho uliokuwa mwema. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Imtithala li amri llah wa hubban bi rasulihi naqul Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة والتابعين له بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الكفرة والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم ألف بين قلوب المؤمنين. اللهم أرنا حقا حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا باطلا باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. ونسألك اللهم درجات العلى من الجنة، ونعوذ بك من النار. اللهم ارزقنا رزقا واسعا وعلما نافعا وقلبا خاشعا وعملا صالحا متقبلا يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم، والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.
Ibnu NYAMWERU Media, ahabbu nnasi ila Allah anfauhum linnas.